Hudan lilmuttaqin. Walakin man humul muttaqin? Kaifa wasafa alquran au kaifa wasafa hadha alkitabu hadhihi darajatu min almuttaqin? Namna gani Qur'ani imewasifu hawa wacha Mungu? Jambo la kwanza, alladhina yu'minuna bilghaibi, ambao ndio aya tunakwenda nayo leo, si ndio? Alladhina yu'minuna bilghaibi ni wale ambao wanaamini mambo ya nini? Mambo ya ghaibi. Zai fallahu subhanahu wa ta'ala khalaqa al-insana, Mwenyezi Mungu mtukufu amemuumba nani? Amemuumba mwanadamu. Baada ya kumuumba, faatahu khamsu hawasi, faatahu khamsu hawasi, akampa hisia ngapi? Hisia tano, ambayo katika lugha ya kitaalamu zinaitwa wasailul idraki. Wasailu al-idrak ni nyenzo zinazokufanya wewe kuweza kutambua baadhi ya mambo utakayoyasikia au baadhi ya mambo utakayoyaona au baadhi ya mambo utakayofanyaje, utakayoyagusa. Sisi tumeelewana vizuri? Bimaana hunaka baadhi al-umur allati tudraku bilhissi aldhahiri, kuna baadhi ya mambo yanadiriki, yanatambuliwa kwa kupitia hisia ya dhahiri. Tumefahamiana vizuri? Na kuna baadhi ya mambo yanatambuliwa kupitia hisia ya ndani. Zai mathalan, wahid yasma'u, wahid tunadi, yunadi, akatokea mtu akakunadi, akakuita kwa jina lako, hapo unatambua kwa hisia ipi? Ya kusikia, si ndio? Hisia ipi? Ya kusikia. Lakini akatokea mtu mwingine ukamuona anapita na kumtambua kwamba yule ni fulani. Kinachohitajika, kinachokufanya wewe uweze kumtambua mtu huyo ni nini? Ni hisia ya nini? Ya kuona. Tumefahamiana vizuri? Wa mathalan idha dhahabta inda suqi au almahalla mathalan litashtari alqumash, ukaenda sokoni au katika duka la muuza vitambaa, si ndivyo? Ukataka kununua kitambaa, lakini ukakuta vitambaa viwili ambavyo vinafanana na ukataka ununue kimojawapo, lakini kabla ya kununua ukataka kuvisikiliza vitambaa hivyo. Je, ayuhuma athqalu min al-akhar, kitambaa kipi ambacho ni kizito kushinda kingine? Tumefahamiana vizuri? Nini ambacho utakachokifanya? Utaishia kuona au kwa kusikia au utaamua kugusa? Utagusa tena. Unagusa kwa nini? Kwa vidole. Kwa kupitia vidole utajua kwamba kitambaa hiki ni chepesi na kitambaa hiki ni nini? Ni kizito. Idhan hunaka baadhi al-umuri tahtaju ila ad-dalil, tahtaju ila ad-dalil. بالنسبة للعقيدة هناك بعض الأمور تحتاج إلى الدليل، وسواء إن كان هذا الدليل القطعية أو الدليل الظنية الدلالة، لكي تصدق على أن هذا الأمور صحيح أو غير أو غير الصحيح. Tumefahamiana vizuri? إذن الحواس الموجودة في جسمك هذا دائما لا تحتاج إلى الدلالة لكي تثبت بعض الأشياء، لأن هذه الأشياء موجودة أمامك وتستطيع أن تدركها بوسائل الإدراك التي أعطاك الله سبحانه وتعالى. Tumefahamiana? Baadhi ya mambo hayahitaji dalili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa kupitia hisia zako unatambua moja kwa moja na unaona moja kwa moja kwamba jambo hili ni hakika, jambo hili halina nini? Halina uhakika ndani yake.
Al-umuri allati la tudrak bihadhihi alhawas, Al-umur allati la tudrak bihadhihi alwasail alidrak. Tumefahamiana vizuri kwamba mambo yote ambayo hauwezi kuyadiriki kwa kupitia hizi wasaili idrak, bimaana hiya kharij an wasaili idrak, ambayo yako nje na hisia hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, alhawasu dhahiriya, fa innaha tudraku bil adillati alqat'iyya au al adillatu dhanniyatu dilala. Sisi tunaelewana kwamba mambo haya unaweza kuyadiriki kwa kupitia dalili qat'iyya, wa huwa al-Qur'an al-Karim. Ni nini? Ni Qur'ani tukufu. Au unaweza ukayadiriki kwa kupitia ad-dalilu dhanniyatu ad-dilala, ni dalili ya nini? Ya sunna za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadhihi al-ahadith la budda an yakuna sahiha. Tumefahamiana vizuri, ni lazima ziwe hadithi nini? Sahihi. Wa nahnu kama arafna fi kama ta'allamna fi ilmi al-mustalah ala anna shurut al-hadith sahih kam khamsa. Tamam? Masharti ya hadithi sahihi ni mangapi? Awalan dhabtu rawi. Tumefahamiana vizuri. Wa thani adalatu arrawi. Tumefahamiana. Athalithu ittisalu as-sanad. Alafu adamu al-illa wa adamu wa adamu ash-shuzuz. Fa idha naqasa ay shart min hadhihi ash-shurut تنتقل هذه الحديث من الصحيح إلى إيه؟ إلى الحسن. تمام كده؟ يبقى هذه خمس الشروط هي التي تكمل وهي التي تدل على أن هذا الحديث الصحيح. وفي هذا الحديث الصحيح تستطيع أن تثبت عن الأمور الغيبية التي لا تدرك إلا بإيه؟ لا تدرك إلا بالأدلة القطعية، لا تدرك إلا بإيه؟ بالأدلة القطعية، وهي من الأمور الغيبية، وهي من الأمور الغيبية. إذن Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata. Alladhina yu'minuna, kwanza hawa wacha Mungu hawa wawe na sifa ya nini? Ya imani. Ma huwa al-iman? Ma huwa al-iman? Al-iman huwa tasdiq, huwa التصديق، al-id'an wal-id'an bi bilqalb. Tumefahamiana vizuri? Huwa tasdiq wal-id'an bi bilqalb. Walakin ma huwa al-farq baina al-iman wal-islam? Au hal hunaka farqun baina al-iman wal-islam? Kuna tofauti kati ya imani na Uislamu? Tumefahamiana? Al-iman huwa tasdiq wal-id'an bi bilqalb, wal-islam huwa al-istislam, huwa al-istislam biawamiri Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'an in kana hadha al-istislam dhahiriyan am batiniyan, dhahiriyan am batiniyan. Tamam kida? Walakin ta'rif Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mayaza ala anna au farraqa ala anna hunaka farqun baina al-islam wa wal-iman. Tayib, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia hadithi yake almarwiyu an sahihaini, almarwiyu an sahihaini bimaana al-Bukhari wa min wa Muslim, madha yaqul? Su'ila sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, no, sa'ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyiduna min Fahamiana kwamba miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba kuna tofauti kati ya Uislamu pamoja na imani ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyopokelewa katika sahihi mbili, bimaana sahihu al-Bukhari wa sahihu Muslim. Hinama saala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam malaikatu Jibril, ni wakati ambapo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomuuliza malaika Jibril, faqala lahu ya Jibril akhbirni anil Islam, niambie kuhusu nini? Kuhusu Uislamu. Yani ma huwa al-Islam, Uislamu ni nini? Faqala Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam ala anna al-islam huwa an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Kama Uislamu ni kushahidilia. Tumefahamiana vizuri? Al-Islam an tashhada ni kufanyaje? Ni kushahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini wa iqami as-sala, na kusimamisha nini? Wa itai zaka, na kutoa nini? Wa saumu Ramadhan, na kwenda kufunga mwezi wa nini? Wal hajj al-bait, na kwenda kuhiji liman istataa ilayhi sabila, au sio? Falamma suila anil iman, alipoulizwa kunako iman, madha kana jawabu, jawabu lake lilikuwaje? Al-imanu an tu'mina billah, kwanza ni kumwamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, na nani? Wa kutubihi, na nani? Wa rusulihi, na nani? Wa bil yawmil akhir, na nani? Na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadari, na kuamini qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhina yu'minuna bilghaibi, maana yake ni wale ambao wanaamini mambo ambayo yako nje na upeo wa hisia zao, hawawezi kuyadiriki mambo hayo kwa kupitia nini? Kwa kupitia akili zao au zile hisia ambazo wamefanyaje, wameumbwa nazo. Sisi tunaelewana vizuri eh? Alladhina yu'minuna bilghaibi, al-imanu billahi hiya min alghaibiyati au laysa min alghaibiyati? Min alghaibiyat. Tumefahamiana? Wa malaika, al-imanu bil malaika hiya al-imanu bil ghaibiyya wala laysa hiya al-imanu bil ghaibi. Al-mujarrad alladhina yu'minuna bil ghaibi hum alladhina yu'minuna bi arkani al-imani as-sitta. Tumefahamiana vizuri? Alladhina yu'minuna.